So inakuwa ni ngumu sana mi kuongelea ujinga, lakini wacha niguzie hii. Gavana wa Nyeri County, we ni Nongwe. Na sitaficha nikikwambia hivyo, we ni Nongwe. You are as Nongwe as your face, because huwezi kuja unaambia watu ati watu wanafurahia sana venye ati sijui watu wa Mount Kenya wamefurahia na kifo ya baba. Usitetee kila mtu, we jitetee. Kama imekufurahisha jitetee kivyako, wacha kuweka kila mtu kwa ujinga zako. Huwezi uka from nowhere unakuja kuambia watu na ingekuwa ni wewe umededi. Msifurahie vifo za watu wengine. Kifo si kitu ya kufurahia kwa kila mtu. Ingekuwa ni wewe, watu wenye walikuwa wanalia the same way watu wa kina baba wanalia. Wachana na watu, usitetee kila mtu, wewe jitetee, sema umefurahia, wacha kuweka kila mtu hapo. Unakosanisha watu juu ya akili za kijinga. Tuanze kufikiria kama watu wazima, fikiria kama miaka yako.
Governor Kahiga of Nyeri, umefanya nimepigiwa simu sahi because of something you have allegedly said, and whatever you have said is wewe unafaa utafutwe na ushikwe. In fact, there should be a protest. There should be a protest to make sure that you have been arrested. If those things you have said, they are your conviction, you need to be arrested. Governor Kahiga allegedly says that Raila Odinga's death is a blessing to the Agikuyu community. By the way, Governor Kahiga, I know you don't have anything to campaign about, but let me tell you, even now, what we are thinking is to unify those two communities. Why? Because this war seems to be more spiritual rather than even tribal. Hiyo maneno yenyu ya kuongeleaga Raila ndo sasa ushinde vote, bro, it's over. And that is why we have to advocate for your arrest. You must be arrested. You must be arrested.
So guys, I've just seen a video of the Nyeri County governor saying that Raila's death is an answered prayer to the Kikuyus, that now developments will go back to Mount Kenya. And I want to clear something, and I want to say this to the public. Mimi hajaniongelelea. He hasn't spoken on my behalf. And don't let that statement cloud your judgment. Don't let it change your decision. Kwa sababu I have seen some comments under that video and I am shocked. I am shocked. You people, why do you do things to prove things to politicians? I don't know if I'm making sense. Mbona mfanye kitu mprove politician kitu? Like, these people are just there for their personal gain. Napata mtu hapo ameandika ati juu ya hii story two term. So unataka kurudisha kwa sababu ya a statement a politician said. And what baffles me is the fact that you people say you'll do it as a punishment. Venye tu nilikuwa nimesema, aki tutafutiweni event. Wakikuyu na Wajaluo tutafutiwe event. We need to hug this out. We need to hug it out. No, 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 no. We are not going the politicians' way. We are not pushing their agenda. Yes. Anyway, one time during the summer, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, Papa Register Sabote if you haven't.
Mutahi Kahiga, gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ, rĩu nĩ ambĩka haro itoĩ ĩgathira rĩ, na ndeto rĩu nĩ ikũgarũrwo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mutahi wa Kahiga nĩ akĩoirwo handũ akĩaria, na agakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba nĩ Ngai ũragĩtuoeire, atĩ aroirwo nĩ Ngai nĩgetha maũndũ magĩcoke nomo kana hihi andũ magĩcoke drawing board, tondũ akiuga rĩrĩa araumagarangaga nĩ aragĩkoraga maendeleo magĩtwarirwo kũndũ kũngĩ, Mount Kenya ĩgĩkĩimwo maendeleo nĩ tondũ wa siasa, atĩ na rĩu nĩ Ngai ũragĩũkire na arakĩgera gacĩra kau ga gũkĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Baba. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ kwarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutahi wa Kahiga, na rĩu nĩ ambĩrĩrie nĩ ambĩtie rĩu kũmbũrithia mbĩri gũkũ nenda-inĩ, na gwĩtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makĩambia nyingĩ gũkiuga atĩ macio nĩ maũndũ marĩa Agĩkũyũ mena mo ngoro-inĩ, atĩ ona ithuĩ tũkirĩte tũkenete nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Baba gũtuĩka atĩ nĩ arakĩheneirio.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda si ati nini. Umesikia venye gavana wa Nyeri anabanja anasema ati Rao kuingia ingia ni answered prayer Juu na feel Rao na Ruto venye walikuwa wameshikana, ati ni kama maendeleo yote ilikuwa inapelekwa Nyanza, haikuwa inapelekwa maria ya huko Central. So ati venye man amewanyuria, ati sasa hiyo ni kama answered prayer. Wa Bulanda. Ay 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 ay.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, mimi nataka nikuulize swali. Nimeona statement yako ukisema kuwa out of viti zile zitatengenezwa na Ruto za cabinet, 8 must be for Mount Kenya. Wacha nikwambie, ile Kenya tuko nayo saa hizi Mr. Kahiga ni Kenya mpya, na venye unataka haitakubalika. Gen Z, they are the new police in the town, na wamesema waziwazi kuwa viti zisiende zaidi ya 14. So zaidi ya viti 14 unamaanisha Mount Kenya mpewe 8, 6 zibaki za Kenya yote, other tribes wagawane 6 vacancies. Ati ndivyo Mount Kenya muende na 8. Mr. Kahiga, wewe uko na shida fulani. The new order in the town ni kuwa cabinet hawazidi 14. Na hao 14 hakuna mambo ya kuangalia kabila, wataangaliwa the most competent people in Kenya. So ikiwa mwenye alikutuma alikuambia lazima mkue huko mkue wanane, watu wa Mount Kenya wanataka kuuliza wale wamekuwa kwa hiyo serikali, wale wamekuwa kwa hii serikali, wale walikuwa wamevotiwa, wamewasaidia na nini? Wamewasaidia na nini na hizo viti? So don't be a selfish man. Stop being selfish. Zile viti zinatengenezwa mpya kwa hii serikali, and note it very fully, ni viti za Kenya yote for the most competent people in Kenya. Na that's why unasikia Gen Z na Wakenya nzito wanasema wanazitupia macho hivi, kwa sababu hatutaki kuona tena tukichaguliwa watu incompetent ndivyo ati tribe ikue hapo. Wapi? Ulisikia wapi? Hiyo sahau na usahau, forget.
Yani guys, kama kuna kitu hii kifo ya baba imenionyesha ni we are not past the tribal card. I really thought like Gen Z and the current generation tuko past the tribal card, but kila mtu mwenye ana post about the death of Baba, like kwa comment section ni ukabila tu. Oh, sijui Wakikuyu wanafanya, oh, Wakale wamefanya, oh, Wakisii wamesema, oh, sijui Wajaluo this that, you know. We are really not past the tribal card, and we really need to rethink our thoughts. Guys, it's not worth fighting like each other. Enemy ni poverty, si ukabila. Your neighbor ni Mkikuyu, your neighbor ni Mjaluo, your neighbor ni Mkale, whatever. It's not worth fighting each other. We need to kill that card, like completely. The tribal card needs to go.